Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea kuichambua aya ya 5 katika surati Yunus, ili kadhalika ifikie nawe ndugu yangu ambaye utakayepata ujumbe huu, bila shaka tembea kifua mbele na ukijua na kuamini ya kwamba Qur'ani ni kitabu bora sana duniani na kitabaki kuwa ni kitabu bora katika zama zote na nyakati zote na muda wote biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndio maana mmoja akasema, Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabihi aqwa wa aqwa muqila tala'at bihi shamsul huda lilwara faabalaha wasful kamali ufula. Haya ni maneno yamesemwa na mmoja katika ulama, lakini biidhnillah tabaraka wa taala siku ya leo mimi nataka niende katika kuendelea pale tukatazame mukawanatu shamsi min ad-dakhil. Hili jua Allah tabaraka wa taala ameliumbaje kuanzia ndani katika kiini chake mpaka katika tabaka zake za nje. Allah tabaraka wa taala ameliumba katika maajab na muujiza wa hali ya aina gani? Ili wewe ukilifahamu hili, bila shaka tuwe ni katika watu ambao tutakamuelekea yeye Allah tabaraka wa taala bihananin, kwa upole kabisa na unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuonyesha muujiza wa hali ya juu katika viumbe ambao yeye Allah tabaraka wa taala amewaumba. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran, yeye ndio Allah ambaye amejalia jua ni lenye kutoa mwangaza na mwezi ni wenye kutoa nuru. Twende sambamba biidhnillah. Sasa ili jua limetengenezwa kutokana na nini kuanzia ndani kuja katika tabaka za nje? Tunasema qarrara albahithuna anna ash-shamsa tatakawan min sittati mukawanat tabda'u min markaziha alladhi yusamma bin nuwat. Tunasema wamekiri na wametoa ripoti watafiti ambao wao wamekuwa wakienda katika anga za juu, anna shamsa tatakawanu min sittat mukawanat, ya kwamba hili jua nalo Allah tabaraka wa taala ameliumba hilo jua kutokana na zile mukawana, yani mukawana sita, kwa maana katika hatua zile sita Allah tabaraka wa taala ameumba katika hali za namna hiyo. Hapa naomba twende vizuri sasa, wewe ndugu yangu, kuziona hizo hatua sita ambazo Allah tabaraka wa taala ameliumbia jua, na bila shaka wewe utaona maajabu na muujiza mkubwa, na bila shaka kitabu cha Qur'ani ni kitabu chenye muujiza usiokwisha wala usiopitwa na wakati biidhnillah tabaraka wa taala. Bila shaka kila mmoja ataona maajabu yaliyosemwa karne ya 7 na kuja kubainishwa na albahithun, watafiti karne hii ya 21. Sasa katika sehemu hizo sita, sehemu ya kwanza katika sehemu ya jua yusamma bin nuwat, ni sehemu ambayo inaitwa nuwat bilughati al-arabi. Annuwa katika lugha zenu hizo mnaita koa. Koa ni sehemu ya ndani ya jua. Allah tabaraka wa taala ameiumba katika hali namna hiyo. Au alqalbu alladhi takunu darajatu hararatihi aliya, au ni sehemu ambayo kitaalamu tunasema sehemu ya ndani ya jua ni sehemu ambayo ina joto kali mno, joto lake ni lipo juu sana katika hali za namna hiyo. Wayuhitu binwati min taqati al-ish'ai, na sehemu hii ambayo inaitwa annua Imezungukwa na sehemu nyingine maalum inayoitwa mintaqatul ish'ai. Maana yake ni sehemu ambayo sifa ya sehemu hiyo ndiyo huzalisha mionzi, yani sehemu hiyo sifa yake ndiyo ambayo inayozalisha mionzi. Katika lugha zenu nyinyi mnaita radiation zone, ni katika sehemu maalum moja katika kazi zake ni kuzalisha mionzi, na tunasema allati tahjizu taqa li fatratin zamania, na ni sehemu ambayo kanuni yake ndiyo sehemu maalum mno ambayo ina uwezo wa kuzalisha umeme tena kwa kila wakati. Wayuhitu bilmintaqati al-ishai al-fizyaiya yutlaqu alaiha mintaqatu al-himlan. Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala akajalia baada ya tabaka hilo ambalo kanuni yake ni kutoa mionzi, Allah akaweka kuna tabaka lingine ambalo sifa ya tabaka hilo ni kusababisha mionzi ile kuitawanya, yani miepuko ile na kutokea katika mazingira kama haya. Na hii ni katika sehemu ambayo kitaalamu tunaita mintaqatul hamlan au himlan. Hii ni sehemu ambayo inayopatikana katika jua ambayo nyinyi katika lugha zenu mnaita convection zone, ambayo ni sehemu maalum ambayo moja katika kazi zake za msingi ni kuhakikisha kwamba hii inatengeneza mionzi, lakini kadhalika kuhakikisha sehemu hii vile vile inatengeneza kiwango kikubwa kabisa cha umeme katika hali ya aina moja au nyingine. Allah tabaraka wa taala ameajalia haya toka akimweleza Bwana Mtume Muhammad karne ya 7. Ulama walbahithun, ulama na watafiti wanakiri yale ambayo yaliyosemwa na Qur'an katika karne hii ya 21. Bila shaka hii Qur'an ni kitabu chenye muujiza khalidan mukhalladan, yani muujiza ambao utakaodumu na utaendelea kudumu masiku zote, miaka yote, katika mazingira yote biidhnillahi tabaraka taala. Lakini bainama yatawajadu kharija hadhihi almintaqa thalathu tabaqat min alghulaf aljawi alshamsi, lakini kadhalika katika tabaka hizi Allah tabaraka wa taala amejalia pia kuna tabaka tatu zinatokana na gamba maalum, gamba ambalo tunaita aljawi shamsi, tunaita ni gamba la jua lililokuwa katika jau, kwa maana katika anga, gamba la jua lililokuwa katika anga. Watuaddu aqrab tabaqat min hadhihi tabaqat binisba lishams, lakini kadhalika na imefahamika na ikajulikana tabaka lililo karibu mno katika tabaka hizo, hiya tabaqatul ghulafu dawi, ni tabaka tunaita ndiyo ambayo inayotoa mwangaza, kama vile Allah alivyosema ndani ya Qur'an, wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an. Na Allah tabaraka wa taala, ulama na watafiti pamoja na watafiti wao wamekiri, wamekubali katika tabaka tatu za juu kabisa katika gamba la jua kuna tabaka moja maalum mno ambayo Allah ameijalia, na wao wataalamu wanaita al-ghulafu ad-dawi, maana yake ni gamba linalotoa mwangaza. Allah amesema katika hali ya namna hiyo karne ya 7 akimshushia Bwana Mtume Muhammad. Wao wanakiri na kuyakubali haya karne ya 21. Wallahi lau kama mtaifata Qur'an na mkafata mafundisho na maelekezo ya Qur'an, bila shaka mtabaini makubwa na mazuri katika yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala na yale yaliyosemwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo katika hizi tabaka tatu za juu ya jua ipo tabaka inaitwa al-ghilaf au al-ghulaf al-jawi dawi, ya kwamba ni sehemu maalum ambayo sifa ya sehemu hiyo yenye kazi yake ni kutoa mwangaza biidhnillahi tabaraka wa taala. Katika lugha zenu mnaita photosphere, ni katika tabaka ambalo linatoa mwangaza. Allati yumkinu, ambayo tabaka inawezekana ru'yatuha min qibali albashar min al-ardi, ndiyo tabaka ambalo mwanadamu anaweza kuliona yeye akiwa ardhini. Yeye anaweza kuliona lile tabaka la jua ambalo ni tabaka linalotoa mwangaza. Katika lugha zenu nyinyi mnaita photosphere, ni tabaka ambalo kitaalamu katika lugha zetu sisi tunaita alghilafu au alghulafu ad-dawi, ni tabaka ambalo linalotoa mwangaza mfano wa flashi inavyopiga katika kamera yako, ndivyo ilivyo katika hali za namna hiyo.
Lakini amma tabaqatani al-ukhrayan, ama tabaka mbili zilizobaki, fauma tabaqatul ghilafi al-launi, kadhalika ni tabaka ambazo Allah tabaraka wa taala amezijalia ni tabaka zenye asili ya kutoa mionzi ya rangi, yani tabaka zinatoa mionzi ya rangi. Katika lugha zenu nyinyi mnaita chromosphere, ni katika tabaka zinatoa mionzi mikali sana, lakini mionzi hiyo inaambatana na rangi kadha, inaitwa tabaqatul ghulafi launi. Ni tabaka ambayo kanuni ya tabaka hiyo hutoa mionzi yenye asili ya rangi, katika lugha zenu inaita chromosphere. Wa tabaqatun halatu shamsi, lakini kuna tabaka jingine ndio la mwisho kabisa, la nje kabisa katika jua, hilo tabaka linaitwa halatu shams. Tunaposema halatu shams ni tabaka, katika lugha zenu nyinyi mnaita corona. Ni tabaka ambalo moja katika kazi zake za msingi, twende sambamba biidhnillah, tuone sasa yale mawimbi na zile indimaju nawawi, kwa maana ile milipuko ya nyuklia inatokeaje, namna gani inaweza kuleta mwangaza, mionzi yake ni ya aina gani, na je ina madhara au haina madhara kwa mwanadamu, na inakuwa katika mazingira ya hali ya aina gani. Wallahi utaona mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, utaona mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake, na bila shaka hapo utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Katika jua, ndugu zangu, kuna vitu vinavyoitwa al-indimaju nawawi, yaani milipuko ya nyuklia ambayo inaweza ikatokea tokea, lakini hii milipuko tahduthu amaliyatul indimaji nawawi, hutokea hii milipuko ya nyuklia dakhila nuwati shams, kuanzia ndani ya sehemu inaitwa nuwatu shams, kwa maana katika koa, yani kwa maana ndani ya jua, min khilali khalqi darajat harara, kutokana na kule kuzalisha kiwango cha joto kali. Yani kwa kuwa sehemu ya koa ya ndani ya jua inazalisha kiwango cha joto kali mno katika mazingira kama wadhati ali bifili qawi aljadhibia, na hivyo kufanya sehemu yake ya juu iwe ni moja katika sehemu ambayo ina nguvu ya mvutano, kwa maana inapolipuka ile milipuko ya nyuklia, mionzi ikatoka tena mionzi mikali na yenye sumu kali. Kinachofanya ni zile quwwatul jadhibia, kwa maana uwezekano wa kuvuta kwa ile mvutano huweza kurejesha tena ile mionzi katika jua, bihaithu taslu darajatul hararat fiha ila 5000 5 ila 15 milioni daraja miwiya, yani kiasi ambacho, yani kiwango cha joto katika sehemu ya ndani, kwa maana katika sehemu inaitwa koa katika jua, basi kiwango cha joto linalopatikana katika maeneo hayo takriban inafikia ni sentigredi isiyopungua milioni 15, yani milioni 15. Hicho ndio kiwango cha joto ambalo linalopatikana ndani ya jua katika sehemu inaitwa anuwat, katika lugha zenu nyinyi mnaita koa. Hii ina joto la ajabu sana, kiasi ambacho ili joto tunalosema centigrade, kwa maana centigrade ambalo ni milioni 15 miwiyan takriban katika mazingira kama haya. Maana yake kama atachukuliwa mwanadamu alafu atoswe katika tabaka hiyo ya jua kwa kiasi cha robo sekunde tu pap na kutolewa, maana yake mwanadamu huyu hata mfupa wake hautajulikana mahala ulipokwenda kutokana na ukali wa moto huo katika mazingira kama haya. Allah tabaraka wa taala ameliweka jua katika tabaka nyingi, katika umbali mkubwa mno, ili mwanadamu aweze kunusurika kutokana na ukali wa jua, kwa sababu jua kutoka katika mustawa wa ardhi takriban linawezekana jua likawa katika umbali usiopungua wa kilomita milioni 149, yani jua katika mazingira hayo. Maana yake ni kumnusuru mwanadamu asiye kujikuta anapata madhara na mashaka ya aina kadha wa kadha. Wallahi utaona namna gani Allah tabaraka wa taala anatupenda, yani sentigredi milioni 15 si mchezo, ni joto la hatari mno. Yani ikitokea wewe kama utachukua maji ukachemsha maji na yakachemka kisawa sawa yale maji, lakini kadhalika maji yale utaambiwa ni sentigredi 100 tu.
Sasa cha ajabu kinachoshangaza, lakini sasa ile 100 hebu vuta mara milioni 15. Maana yake kama atachukuliwa mwanadamu akatoswa katika sehemu hiyo inaitwa koa au anuwat, akawekwa kiasi cha robo sekunde tu, hata mfupa wake mahala alipopotelea hautajulikana kutokana na ukali wa jua, ukali wa moto ambao Allah tabaraka wa taala ameujalia katika jua. Wayatimu khilala hadhihi al-amaliya dhaghti dharrat, lakini kadhalika na utokea katika mazingira kama hayo ni kwa sababu ya kuwa aina ya gesi ya hydrogen inakuwa inaungua na kusababisha mfumo wa gesi ya helium au helium pamoja na baadhi ya madini chuma, nitrojeni, oxygen, carbon, neon, alhadid na mfano wa hayo. Basi katika mazingira kama haya ndio maana kunapatikana aina ya ile milipuko ya mara kwa mara katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika katika mazingira kama haya tunapata dharratul hydrojina wa damjiha, inapelekea kuungua aina ya gesi inaitwa hydrogen na kutengeneza mlipuko min ajli intaji helium, ni kwa sababu ya kuzalisha aina ya gesi inaitwa helium. Wa bifili irtifai darajat hararati alghazat, na kwa sababu ya kupanda kiwango kikali kabisa cha joto. Wa inna dharrat ila jusaimatin mashhunatin wa bihadha yatimu tahwil alghaz ila balazim. Na kwa mazingira kama haya inapelekea sasa kubadilisha mifumo kutoka katika gesi hiyo na kuja kitu kinachoitwa plasma, kwa maana balazima kuja plasma. Thumma tahmilu taqa allati hiya ibaratu an tunat. Lakini kadhalika kisha baada ya hapo hutengeneza aina ya hatari mno ya mionzi katika hali ya namna hiyo, allati hiya ibaratu an futunatin ashi'atun gama, ambayo inatokana kutokana na kuna asili ya mionzi inayoruka kama unavyoona flash katika kamera yako, basi mionzi inatoka tena, na hii ni mionzi inaitwa gamma, katika lugha zenu inaita gamma rays, ambayo ni mionzi hatari kabisa, inatoka katika jua na inaruka kutokana na mlipuko wa nyuklia, na inaruka kama jinsi ambavyo unavyoiona flash inavyotoka katika sehemu ya kamera yako, na ndivyo mionzi hiyo inakuwa katika hali ya namna hiyo. Ni mionzi mikali sana, ni mionzi hatari sana katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hujalia wakati inaruka mionzi ya gama, kadhalika vile vile kuna aina ya mionzi inaitwa cosm, kwa maana nyinyi mnaita cosmic, yani cosmic ni aina ya mionzi cosm, yani cosmic ni aina ya mionzi hatari pia kwa mwanadamu, nayo huwa inaruka kutokana na zile indimaju nawawi, ile milipuko ya nyuklia katika hali ya namna hiyo, ila almintaqati alish'a'iyya wa yumkin lihadhihi alfutunat liirtidadi libadhi alaf wa hata lihawali milion sana qabla an tasil ila sathi al-ard. Lakini mionzi hii inawezekana ikachukua maelfu ya miaka na hata inawezekana ikachukua mamilioni ya miaka kabla ya kuja kufika katika ardhi hii. Na ipindi mionzi hii, hasa mionzi ya gamma rays au mionzi ya gam, mara kadhaa shi'atu gam, mionzi ya gamma hii mara kadhaa huwa inaporushwa kutokana na zile indimaju nawawi, Allah tabaraka wa taala hujalia jua linakuwa na quwwatu jadhibi, uwezo wa mvutano na kuivuta tena ile mionzi, kwa sababu lau kama itaendelea kukuja katika ardhi hii, inawezekana wanadamu tukafirilia mbali, inawezekana viumbe hai vilivyo katika ardhi hii vikapata madhara yaliokuwa makubwa. Kwa kuwa Allah anatupenda, anataka tupate nuru na hataki tupate madhara. Allah tabaraka wa taala akalijalia jua likawa na quwwatul jadhibi, uwezo wa mvutano, kwa maana ile mionzi inarudishwa tena pale, alafu inabadilishwa kutoka kuwa hydrogen, kwa hiyo ikuwa katika mionzi ile na kubadilika kuwa helium katika mazingira kama hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika aina mionzi, tunaposema cosm, kwa maana cosmic rays, mionzi inapokuwa imetoka katika jua na ikawa inatembea kwa kasi kuja katika uso huu wa dunia, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kuwa anatupenda sisi waja wake, Allah akatuwekea juu, yani kabla ya kufikia katika ardhi hii kuna tabaka linaloitwa al-ozona, kwa maana tabaka la ozone layer. Tabaka hili la ozone layer Moja katika kazi yake ya msingi ni kuhakikisha inachuja mionzi ambayo iliyokuja kwa kasi tena yenye sumu ambayo pia inaweza kuleta madhara kwa binadamu na viumbe hai walio ardhini. Allah tabaraka wa taala amelijalia tabaka hii inakuwa kama reflector ambayo inayochuja ile mionzi ili isiwe na madhara kwa huyu mwanadamu. Ipite mionzi ambayo itakayokuwa mionzi baridi, mionzi ambayo itakayokuwa na amani, mionzi ambayo itakayowafanya viumbe hai walio ardhini wawe katika hali ambayo ilikuwa bora. Kwa hiyo tutapokea mionzi iliyokuwa mizuri ambayo ni muhimu kwa huyu mwanadamu katika mazingira kama haya, na mwangaza tutaupata na tutaona kinachotakiwa kuona, lakini kadhalika na neema na makubwa tutaweza kuyapata katika hali za namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni machache ambayo tunayabainisha biidhnillah tabaraka wa taala kupitia katika jua ambalo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatueleza, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran, yeye ndio Allah ambaye amelijalia jua ni lenye kutoa mwangaza na mwezi ni wenye kutoa nuru. Ikhwani, ndugu zangu, wallahi kama tutayajua haya na tukayafanyia kazi biidhnillah tabaraka wa taala, wallahi tutaiona Qur'an kila siku ni muujiza unaoshangaza umma, unaoshangaza dunia biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka, na ndio maana tunawaita watu mahala popote walipo waweze kuhudhuria katika kituo chetu Jamaatul Khairi Dua Center ili waweze kupata taaluma na ilmu ya sayansi ya Qur'an. Lakini wale ambao tunataka waje wasome ni watu ambao wawe wana uwezo wa kusoma Qur'ani, na ikiwa kama wanajua lugha ya Kiarabu ni vizuri zaidi, kwa sababu masomo yetu tunafundisha kwa lugha ya Kiarabu na Kiswahili biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo lazima lugha zote hizi mbili ziwe ni zenye kutumika. Lakini biidhnillah tabaraka wa taala, kwa wale ambao pia wanataka kheri, ni watu wa kheri sana, wanapenda kila penye kheri wao wawe ni namba moja kabisa. Tukwambie ndugu zetu, tunahitaji kupata kamera muhimu kabisa na nzuri ambayo tutakuwa tunarekodia mada zetu mbalimbali na kuadilisha jamii na umma waweze kufahamu mazuri na matukufu na mabora na matamu yaliyo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Wewe kama utachukua jukumu hili la kulifanya suala hili, wewe utakuwa umewajulisha watu katika kheri na malipo yako yatakuwa ni mfano wa mtu anayefanya kheri kwa kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu wa barik wasallam. Fanya jitihada za maksudi. Wewe utakaopata klipu hii mjulishe na mwenzako, ili wapenda kheri wote ambao wanatamani kushiriki katika khairati hizi, basi tushiriki nao kwa pamoja biidhnillah tabarak wa taala, tuweze kujulisha umma. Haya tunayoyafanya yatabaki miaka mingi sana katika ardhi hii baada ya sisi kuwa tumeondoka, na wewe utakayekuwa umewezesha hili, Allah ataendelea kukulipa hata kama tutakuwa tumeondoka katika ardhi hii, maadamu watu wataendelea kusoma kupitia jitihada zako kwa kutupatia kamera ambayo tutakayorekodi, na jitihada zako Allah hatazipoteza biidhnillah tabaraka taala. Inshallah usikose kutufuatilia katika darasa letu namba 3 katika kulijua jua na maajabu ambayo yamo katika jua, na bila shaka itafikia mahala utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.